Na mioyo ya wengi. Jioni hii ya leo, neno lako likawe mkate wa kweli utakaoleta uzima na kuondoa mauti, litakaoleta afya na kuondoa udhaifu, litakaoleta uponyaji na kuondoa magonjwa kila aina, litakaoleta ushindi na kuondoa kushindwa kwa namna zote, katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana. Unaweza kusema amen. Unaweza kusema amen. Unaweza kusema amen. Unaweza kusema tena amen. Hebu nione mkono wako namna hii hewani. Mungu akubariki. Yes, ni siku ya tatu. Lengo la kuwepo ni mtu wa Pongwe uponywe, mtu wa Pongwe uokolewe, mtu wa Pongwe usinyanyasike tena. Lengo la kuwepo mkazi wa Pongwe uzima uwe na wewe. Sikiza kwa umakini. Uongo mwingi umeenea duniani na wengi wamedanganyika na wengi wametekwa na uongo huo. Yuko mwenye kueneza huo uongo kwa matisho mengi na maonevu ya kutosha. Bwana anapeleka ukweli masikioni mwako. Sikiza vizuri. Maandiko yanasema ametupwa chini shetani, yeye ambaye lengo lake ni kudanganya ulimwengu wote, kudanganya ulimwengu wote. Yo, lengo lake ni kudanganya ulimwengu wote. Hivyo watu wamedanganyika. Sikiliza, shetani atakudanganya kwa njia ya dini. Dini ziwadanganya watu. Sikiliza vizuri, ni msiba mkubwa hivi ninavyoongea, na bahati mbaya wengi wanapiga chenga, hawataki kusikia. Wengi wanajificha ama wanazuiliwa. Sikiliza vizuri, ni hila za shetani ili kumbakiza mwanadamu katika makao ya uongo, katika makao ya udanganyifu. Shetani kazi yake ni kudanganya ulimwengu kwa kutumia vyombo mbalimbali. Dini ni chombo kimojawapo cha kudanganya wanadamu. Bado hujaelewa vizuri. Ni dini yako imekuambia wewe na mashetani mnakaa pamoja, umedanganyika.
Tuambie.
Ni dini yako imekuambia mtaoa na kuolewa huko ahera, umedanganyika.
Sema tupone.
Ni dini yako imekwambia utakula pombe ya kutosha, maana kuna mito ya ulevi. Ni dini yako imekwambia, imekudanganya. Bado hujaelewa vizuri. Ni dini yako imekwambia ukifanyiwa sala sana, ukiombewa sana, ukizikwa na wengi, wakija wakuu wa dini wengi, iwe ni mashehe, ni maimamu, ni wachungaji, ni wainjilisti, ni manabii, ni makuhani, ni makasisi, eti basi wewe moja kwa moja utakwenda mbinguni. Dini yako imekudanganya. Bado hujaelewa. Nani amekwambia kuvaa msalaba mkubwa ndio utakatifu? Dini yako imekudanganya. Sikiza vizuri, Mungu anataka ufahamu ukweli kuhusu mambo yote ambayo unapaswa kuelewa. Maisha yako hayaishi kwenye kaburi. Maisha yako hayaishi kaburini. Maisha yako endelevu. Mavumbi, mwili wako utarudi, maana ni mavumbi, ni udongo.
Wewe unayetembea, ndio najua unatembea, aha, unatembea ndani ya mwili wako, alafu miguu yako inatembea, unatembea ndani. Ukiondoka huwezi kutembea tena, maana itembea ndani hayupo. Nafsi yako ni ya milele, roho yako haifi. Hata kama kuna jehanamu, kila mmoja anajua hiyo jehanamu sio ya watu kufa, sio ya roho kufa, itateseka milele. Mwanadamu, ufahamu ukweli, shetani ni mwongo, ametumia vyombo mbalimbali, taasisi mbalimbali kudanganya watu. Sijui kama mtu wa Pongo utaelewa haya ninayosema, na sitaacha kusema kama Bwana alivyonituma kusema. Na ni nani atakayesimama kupinga? Ana hatari. Kama unapinga, simama tu, utakutana na mwenyewe. Ni kitu kidogo sana wewe, hata kama umefura umefutuka, ni kitu kidogo sana mbele za Mungu aliye hai. Hata kama una sauti nene unaunguruma namna, isikiliza, hutishi mtu hapa, hutishi Mungu hapa. Haleluya, haleluya. Haijalishi shetani amekutumia kwa ubaya wa kiasi gani, hutishi mbingu za Bwana. Yesu ni Bwana na ni Mwokozi. Haleluya. Shetani aliyekudanganya kwa muda wa kutosha, ni sawa uelewe ukweli, uchangamke, umkimbilie Mungu aliye hai kwa haraka. Naongea na wanaoelewa Pongwe. Pongwe wanaelewa? Pongwe uko wapi unaelewa? Sema naelewa kama unaelewa. Sema nitachukua hatua kama upo unafanya hivyo. Haleluya, haleluya. Yesu akasema shetani ni mwongo, tena ni baba huo uongo. Sasa kama ni mwongo, anadanganya nani? Na kama anadanganya, lengo lake nini? Nani alimuona shetani waziwazi amekuja na miguu yake hivi? Yuko kwenye dini, yuko kwenye imani yako. Umjue shetani hana nguvu, hana uwezo tena. Utambue na uelewe, Yesu amedhihirishwa ili azivunje kazi zake. Kama kazi zake ziko ndani yako, kumbuka hizi kazi za shetani naye anatenda. Amekupata kibarua wake, unatenda kazi zake. Amekupata mtu wake, ameweka mambo yake mabaya ndani yako, ameweka na magonjwa, ameweka na laana, ameweka na mikosi, ameweka na ubaya. Umepatikana chombo chake. Hizo kazi zake zinafanywa na mwanadamu. Uwe makini, atafanya kila namna akupate
Maandiko yanasema, mimi nitasema nanyi, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yu waja mkuu wa ulimwengu huu.
kwa kujificha sana. Yeye ni mwongo na baba wa uongo. Sikiliza vizuri. Akijitamba na nguvu ni mwongo. Halo. Akisema nitakuwa ni mwongo. Mpate Yesu Kristo uwe salama. Mpate Yesu Kristo uwe salama. Nilikwambia jana, atendaye dhambi ni wa shetani. Kwa hakika anaweza akakuminya, kwa sababu yeye ni muuaji. Yesu akasema shetani muuaji tangu mwanzo. Usicheze, usifanye mchezo, amini Yesu kwa haraka. Amini Yesu kwa haraka. Walio ndani ya Yesu Kristo, shetani hawezi kuwaua, uchawi hawezi kuwaua, magonjwa hawezi kuwaua. Walio ndani ya Kristo, mipango ya kishetani Some maandiko kwa haraka. Ana sura ya 14 mstari ule wa 30. Msomaji wangu some kwa haraka. Yesu anasema nini juu ya shetani ambaye unamuogopa wewe? Mkuu wa ulimwengu, yani shetani, hana kitu kwangu. Sikiliza, hana kitu kwangu. Maana yake nini? Hawezi chochote kwangu. Shangilie Yesu. Yesu. Mshangilie Yesu. Mshangilie aliyeshinda. Pigia makofi Yesu sawa. Shetani hana. Ndio maana naposema mwamini Yesu, mpokee Yesu, shetani hataweza kitu kwako.
Kabisa.
Ni nani umemkaribisha kwenye maisha yako? Ni nani unamwamini? Hakuna nabii yoyote wala mtume yoyote kwa rangi yake na kabila lake aliyewahi kusema maneno haya, aliyewahi kusimama mbele ya shetani akajigamba namna hiyo na ujasiri kwamba shetani huna kitu kwangu. Hakuna nabii wala mtume yeyote isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Nenda kwa mitume wengine wote na manabii wengine wote, watakwambia shetani naye aha, na majini nayo aha. Nenda. Hawana ubavu, hawana ubabe wa kumkabili shetani, hao manabii wako, hao mitume wako. Lakini Yesu Kristo Bwana anasema shetani hana kitu kwangu, mapepo hana kitu kwangu, uchawi hauna kitu kwangu. Ukimwamini Yesu Kristo, najua shetani anakasirika, anavimba, nitakupasua mara moja. Muda wako umefika. Usicheze na hii namba ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nina hasira. Mungu ana hasira na mashetani na mapepo na mauganga uganga. Ndio maana mahali fulani akasema, kwa jinsi ya hasira yangu iliyo nayo, mwenye pepo atauawa. Yaani anapigwa mawe mpaka ana pepo, yaani ana majini. Wewe unajivunia majini, hujasoma Torati?
Tuambie baba tupone.
Asionekane mwenye kibwengo ndani, akionekana na pepo sijui majini uganga, apigwe mawe afe. Hiyo ndio Torati. Afe unakaa nayo sema majini yangu mazuri, wewe ni wewe kwenye Torati kwa ufe.
Sema baba. Woo!
Hii ni hasira ya Mungu juu ya mashetani. Hapendi mambo ya kijinga jinga namna ya kishetani. Watu wanajigamba, wana mapepo yao, wana majini yao. Eti unanitisha majini mimi? Yalete yote kwa idadi yake. Yalete. Halo? Kuna watu wanatishia wengine, nitakuroga na majini yangu. Nina siku zinaendelea hapa. Jaribu.
Amen.
Ninakualika karibu sana. Utakuwa historia Pongwe. Nasema utakuwa historia Pongwe.
Amen.
Mtu mmoja akaniambia mimi na majini kweli kweli nimeyatoa Saudi Arabia. Unasema nimetoa Uarabuni majini ya Kiarabu. Kaambia yalete. Yalete, babu shetani. Yalete. Ona majini meusi. Lete mpaka ya blue.
Tuambie sema tupone baba.
Yesu yuko hapa. Shetani hana kitu kwangu. Majini hana kitu kwangu. Haleluya.
Uchawi hauna kitu kwa waliookoka. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Kama shetani mwenyewe hawezi chochote, vipi je kwa habari ya watendakazi wake, yaani wachawi na waganga na wengine wengine wa ajabu ajabu? Vipi je hao? Bosi wako amefeli, njoo na wewe. Halo, Pango upo? Hey, itanyesha mvua ya mawe ya moto sasa hivi
Amen.
kuzichoma na kuziangamiza kazi zote za kichawi na kiganga zilizoonea na kutesa maisha wengi.
Amen.
Wale wanaofuga majini wako Pongwe, eti wapo watu wa Pongwe, sijajua sasa wapo eh? Wanafuga majini. Si. Ukifuga kuku unajua anakula mahindi, anakula mtama kuku. Majini anakula nini? Wewe unayefuga mifugo hiyo unalisha nini? Unakamua maziwa hapo? Unakula nyama hapo? Ona ujinga huo. Unafuga majini, kazi yake nini? Uumize nayo wengine. Watu wa Pongwe, mkimbilieni Yesu kwa haraka, ili hao wenye majini yao yawageukia wao wenyewe. Niseme nini? Siku moja mtu akaamua kuloga waziwazi, akaanza kuloga waziwazi namna hii, akafanya kama huyu anafanya huyu, akasema aise, hii nayo ni nini tena? Katika ulimwengu leo nikaona kitu kinanijia, pa pa pa, nikasema safi. Nikaambia sasa, sikiliza, na mimi geuka, geuka haraka, geuka haraka, geuka haraka. Ngoma iligeuka haraka, jamaa kaangalia inakuja, nikaambia hiyo unayo na unanichezea mimi, tuma nyingine.
Amen.
Akaangalia inakuja, anakibembea hiyo itakupata ikudunde sawa sawa. Alikimbia akapotea, sijui kilikuwaje huko na takataka yake. Tangu siku hiyo alitia adabu.
Amina.
Mtu mmoja akanichezea pale Mweza hivyo hivyo, akaniambia hey, ngoja nikuombee dua. Nikuombee dua moja, maana wewe hutaki kuniambia. Oh, nikaambia soma, na mimi nitasoma. Kwani dua hazipo? Na mimi nitasoma. Unajua hao wanaocheza cheza na maisha ya watu, hao hawana kitu kwetu, hawana kitu kwako. Ukimpata Yesu hawana kitu katika maisha yako, hawana kitu. Ni muhimu uelewe haya ili usiwe mtu unayeogopa ogopa kila wakati. Mwamini Yesu ni salama katika maisha yako. Akasoma dua zake nikamsikiliza. Naambia hujajua huyu unayemsomea ni mbabe mbaya. Ungejua soma. Akasoma, akasoma dua za kwake, sio kwa lugha gani, mimi sielewi, mimi nashangaa tu. Okay. Maliza mambo yako yote. Akamaliza. Akaambia mheshimiwa mchungaji, nimemaliza. Sasa unasemaje? Nikamwambia hamna shida. Nenda zako. Sio umeshamaliza? Akaenda zake, akakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, labda aone kuna kitu kimetokea kwangu. Jamaa anadunda barabarani kama kawaida, anakwenda na kurudi kama kawaida. Jamaa akawa anaangalia angalia, labda kama jamaa anamuona yuko sawa sawa barabarani, hana shida. Huyu Sadoki hana maneno, anakata mbuga kama kawaida, anagonga injili kama kawaida. Huyu ni mtu mwingine, sio wa kawaida kama unafikiri. Anachapa mwendo kama kawaida. Siku hazikupita, jamaa akashikwa na ugonjwa wa aina fulani, akaharisha.
Harisha mpaka anashinda kukaa kwenye ibada zake, anaharisha, uzu wote umeondoka, anaharisha mbaya, nusu kufa. Akumbuka yule mchungaji labda aje niombe. Sasa hivi hayupo mchungaji, endelea kuharisha. Wewe unacheza na mtu wa Mungu, unacheza na mtu wa Mungu. Nataka nikwambie hivi, shetani hana kitu kwa waliookoka, hawezi. Akahara sana, aliisha, aliisha, aliisha. Akaombaomba toba. Alikuwa na rafiki yake mmoja, akaniambia, akaja kwa upole nyumbani, akaniambia, rafiki yangu, ile siku tulikuwa wote papa tukifanya dua, ameniambia ndio. Sema yule mwenzangu yuko hali mbaya sana. Kaambia, kamwambia siogope, atapona. Halo, sio kadhaa. Unajua ukiwa na Yesu ni raha sana. Haleluya, haleluya. Ukiokoka ni safi sana. Nikamwambia, mwambie asiogope, amevaa tu utambara. Anambia hawezi mpaka ana utambara. Nikamwambia sasa problem. Nikamwambia wewe na mwenzako mlitaka kusema ya kwamba mnasema tunataka tuone Mungu wa kweli yupi, ni Mungu wa kwako huyo, onesa Mungu wako au Mungu wetu? Kwa hiyo tuombe dua Mungu aamue mwenyewe. Nikamwambia sasa ndio Mungu ameamua, ili mjue ya kwamba Mungu niliye naye ndiye Mungu wa kweli, ili mjue Mungu ndiye Mungu wa kweli. Maana mmetaka kushindanisha Mungu wenu na Mungu wangu, mjue kwamba Mungu wangu ndiye Mungu aliye hai, na inawapasa muokoke kwa haraka. Halo, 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 halo. Sema Yesu, sema Yesu. Jamaa akaondoka akaenda zake kwao. Baadaye nikapata taarifa kwamba yuko vizuri sasa. Ndugu yake akaja tena mara pili, aisee tunashukuru Bwana, aisee yuko vizuri. Nikamwambia sio mimi, yale uliofanya yamegeukia kwako mwenyewe. Mshale ulioleta kwangu umegeuka, umekuja kwako wewe. Sasa na wewe kama uko poa kwa sababu unaroga, lete mishale mingi ya kutosha kwangu, ndivyo itakavyogeuka kuwa mingi kwako. Haleluya! Kwa sababu gani? Shetani hana kitu kwangu. Mwamini Yesu we salama. Nataka nimwexpose huyu shetani unayemwogopa, mapepo unayoyaogopa, wachawi unaowaogopa. Nataka niweke wazi udhaifu wao na kufeli kwao, ili wewe umpate Yesu, usiogope tena. Shetani aliyekudanganya uongo wake ufike mwisho katika jina la Yesu. Andiko lingine kwa haraka, Luka sura ile ya 22 mstari wa 53. Mamlaka ya giza, mamlaka ya giza. Leo soma.
Maandiko yanasema, kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkunionyeshea mikono, lakini hii ndiyo saa yenu, mamlaka ya giza. Narudi.
Hii ndiyo saa yenu na mamlaka za giza. Yesu akasema hivi, nilipokuwa hekaluni nikihubiri na kufundisha na kuponya wagonjwa wenu, mlinifurahia kweli kweli. Najua hamna tatizo, lakini leo mmeshika mapanga na marungu kama kumkamata mwizi. Hii ilikuwa ni saa Yesu aende msalabani, naye akasema hivyo. Unajua watu nafikiri Yesu ameenda msalabani, sijui wamemsulubisha, sijui wamemkamata, sijui wamemshinda nguvu. Sikiza vizuri. Yesu akasema kabla ya Hapo mimi ninao uwezo, hakuna mtu wala shetani anayeweza kuniondolea uhai wangu. Hakuna, hakuna shetani wala hakuna pepo wala hakuna jini atakayeweza kuniua, bali mimi mwenyewe Yesu ninautoa uhai wangu kwa ajili ya wanadamu. Shangilia Yesu. Watu wanafikiri Yesu ni dhaifu sana, wanamelezea kijinga kijinga, yani katika ujinga wa shetani. Sikiliza, alisema mimi mwenyewe, hakuna mganga, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna shetani anayeweza kuniua, yani kuondoa uhai wangu, hamna, maana hana kitu kwangu, bali mimi mwenyewe Yesu ninautoa uhai wangu mwenyewe pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi, hawa watu wapone, maana lazima iweko sadaka mimi mwenyewe, iweko damu mimi mwenyewe, najitoa mimi mwenyewe. Sasa walipotokea hawa na marungu na mapanga kama kumkamata, akawaambia, nilikuwepo hekaluni na kwenye masinagogi yenu, barabarani na viwanjani kama hivi, nikiponya wagonjwa, nikifungua waliofungwa, hamkunifanya chochote, mlifurahia sana. Najua leo ni kwa nini mmeshika haya mapanga na marungu. Hapo ndipo akafafanusha akasema, sasa kwa kuwa hii ni saa yenu na mamlaka za giza. Maana yake mamlaka za giza ndio zinawachochea ninyi, maana hamkuwa hivi, hamkuwa wabaya kiasi hiki, hamkuwa wakorofi kiasi hicho, hamkuwa wabishi kiasi hicho, hamkuwa na roho hii ya uuaji kiasi hicho, hamkuwa na roho katili namna hii, lakini ile mamlaka ya giza hiyo ndio inawachochea ninyi kufanya haya mambo sahi. Ndio maana pale msalabani Yesu akamwambia, akaomba, Baba uwasamehe hawa watu, hawajui watendalo, kwa sababu ile mamlaka ya giza imewachochea. Halo, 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 halo. Lakini sema okay, kwa kuwa hii ni saa ninaiacha kama ilivyo. Labda hapa shetani atatamba, atasema nimemweza mjanja Yesu. Lakini kabla ya kufanya yote yale, akawauliza, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu. Akawaambia ni mimi hapa. Hawakuweza kumkamata, wote warudi nyuma kwa haraka, wakaanguka. Hey. Akawaambia inukeni, wakainuka. Akawauliza tena, ili mjue nimesema hakuna anayeweza kuniondolea uhai wangu, mmekuja kumkamata nani? Wewe ninyi na mamlaka za giza. Wakasema tumekuja kumkamata Yesu. Yesu akawaambia ni mimi hapa. Waliponyosha mikono yao wamkamate, nguvu iliwapiga wao na mamlaka za giza, wote wakaanguka chini tena mara nyingine ya pili. Hii inamaanisha shetani hata angetumia hao watu asingeweza na hawezi, kwa kuwa hana kitu kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Mwamini Yesu jioni ya leo uweze kufurahia baraka zake, kufurahia nguvu zake, kufurahia uwezo wake. Yale majini hayatakusogelea, ule uchawi hautakusogelea, zile laana hazitakusogelea, maana hazina kitu kwako, na ya kwamba unaye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sikiliza, wakainuka mara ya tatu, wanahema kweli kweli.
Vipi? Naambia he, namna gani? Naambia aisee, hii mbona kama balaa? Naambia hapana, nataka shetani ajue kwamba hawezi, mpaka mwenyewe nijitoe, mpaka mwenyewe niseme okay, sasa sawa. Yaani mpaka nijitoe mwenyewe kwa ajili ya watu wangu. Shetani asije akajigamba ya kwamba ameweza, wachawi wasije wakajigamba ya kwamba ameweza. Akawauliza mara ya tatu, hey, labda hamjaelewa au mmekosea njia. Nauliza tena, mnamtafuta nani? Wakasema tena, mheshimiwa, mheshimiwa Yesu. Unasema namna hiyo, fikiri mchezo Yesu. Akaambia okay, sawa, ni mimi, ni mimi, here I am, me hapa. Ai! Kuna wengine wanasema kwamba unajua yule kuna pale msalabani sio Yesu, ni mwingine, ni sura yake tu, wanafanana, alibabatizwa mwingine akaenda pale, Yesu haiwezekani. Pumbavu shetani, huna akili sawa sawa. Wewe changamka, changamka, pata maarifa. Ingekuwa ndio hivyo, hakuna sababu ya kuhubiri Yesu hapa. Ingekuwa ndio hivyo, nafikiri wewe, hakuna sababu watu wasingeponywa hapa namna hii. Kama ingekuwa kama yani kulikuwa hamna kinachoendelea hapa. Sio hivyo mambo yako ya ajabu ajabu. Hapa Yesu anaambia ni mimi, sio wa kuchonga, sio wa kubabatiza babatiza, sio kwa sababu si sura zinafanana. Ni mimi hapa, ni mimi mwenyewe Yesu.
Amina.
Alipoambiwa ni mimi, wakapiga mweleka balaa, miguu ikapanda mpaka ikagusa chini, ikairuka pote. Wakatulia kwanza, kaa. Naambia mheshimiwa, basi hatuwezi.
Amina.
Akasema sawa. Sasa shetani ajue kwamba hawezi, hana kitu.
Amen. Amina.
Safi.
Yes.
Wakasema sasa basi. Yesu akasema okay, wanafunzi wangu, okay, msiwafanye chochote hao, waacheni waende zao. Akajitoa kwao, wakamkamata, wanamleta sasa, maana wametumwa wamlete, wamechoka. Wale wakuu wa dini wameshangaa, wanajua tu mmemlete, mmemlete, hawajui kilichowapata. Kaambia nyie, huyu jamaa, haya huyu hapo tunawaachia. Halo, mtajua wenyewe, huyo mtu hana hatia, huyo mtu hawezekani, tumefeli, shetani amefeli, Yesu amejitoa mwenyewe ili watu, wewe na mimi, tukombolewe. Shetani hana kitu. Haleluya! Nasema shetani hana kitu, mtu wa Pongwe. Kwanza 15 54 mpaka 55. Wakorintho wa kwanza 15 54 mpaka 55. Hebu watu wa Pongwe mniambie, huyo kiboko anakaa wapi? Naomba mngenionyesha mimi kiboko. Hapa pana gwiji, huyo gwiji anakaa wapi? Watu wa Pongwe? Pongwe mpo? Unaishije Pongwe kama mtumwa? Unaishije Pongwe kwa manyanyaso? Huna raha na mke wako, majamaa yananyonya kila siku hapo, huna raha na mume wako, huna raha na watoto wako, huna raha na chakula chako, huna raha na elimu yako, huna raha na mshahara wako mdogo ukiupata, huna raha na biashara yako ya mkaa. Yaani wanakuja mpaka kwenye mkaa. Huyu mpumbavu anakaa wapi? Utaishije Pongwe kwa tabu namna hiyo? Yesu yuko hapa.
Amen.
Mwamini Yesu haraka.
Amen.
Mwamini Yesu. Najua Pongwe, Pongwe. Sielewi sawa sawa. Oh, anatisha dokta, dokta, dokta. Dokta, mempa heshima. Mchawi anapaswa kuuawa kwa mujibu wa sheria na Torati.
Amen.
Zamani zile za Musa.
Kabisa.
Huyo mnayemsifia leo ilipaswa ninyi mchukue mawe mumdunde mpaka akufe kwa mujibu wa Torati. Hakuogopwa. Kuogopwa kama Viogopa leo. Hii ilikuwa inamaanisha leo uelewe, leo hakuna hukumu ya namna hiyo ya kuua wachawi live live, lakini wakija kwenye anga za kiroho tunaonana kwenye anga za kiroho. Ndio maana niko hapa. Ukicheza na kazi hii unaondoka asubuhi ama mchana, unakufa.
Amen.
Imehama mwilini, imeenda rohoni. Ndio maana nakwambia walicheza cheza wakachukua namba haraka. Mtu mmoja akaniambia siku moja kwenye kona fulani hivi za vita kubwa, akaniambia ama zako ama zangu. Mchawi kweli kweli, gwiji mahali fulani, akaniambia ama zako ama zangu. Nikamwambia pumbavu, usiseme ama zangu, mimi sema ama za kwako mwenyewe. Sio mimi. Akacheza na mimi, hakuchukua round, hakuchukua round. Akafanya mambo yake, akafanya mambo yake, anafanya ndio uchawi wake unakufa. Uchawi wake ukafa wote, akahamisha kambi, akaenda mji mwingine. Akasema labda huku uchawi wangu utastawi. Nikaambia sikiliza, uchawi wako nimeshauchoma na umelaanika.
Amen.
Hajakaa sawa, uchawi wake wote ukafa. Akarudi kijijini kwake akiwa mgonjwa, hawezi, amelala. Nikaambia mpaka utakapookoka ndipo utakuta shika adabu wewe. Hello, simama kwa miguu yako sasa.
Hello.
Usiogope. Soma andiko mara moja. Soma andiko, simama kwa miguu, simama, simama, simama. Simama, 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 simama sasa. Nataka kuachilia neema ya baada ya kidogo. Maandiko somee.
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda.
Ndio. Mauti imemezwa kwa kushinda. Yesu ameshinda kifo, ameshinda mauti. Kama yuko anayekutishia eti nitakuua, nitakuua, we, najua hofu yako ndio hiyo. Amesema ataniroga, amesema ataniua. Ukiwa na Yesu Kristo, mwambie kajaribu.
Amen.
Mstari wa 55,
Kuu wapi ewe mauti kushinda kwako?
kuu wapi mauti kushinda kwako? Yaani anakutishia mauti, mauti imeshindwa.
Hey!
Haleluya! Yesu kwa msalaba, Yesu kwa kaburi, Yesu akafufuka. Kuwapi kushinda kwako mauti? Maana yake nini? Anayekutishia kukuua amechelewa, amechelewa. Usiogope, najua hilo ndio tishio lao. Maliza mstari.
U wapi ewe mauti uchungu wako?
Uwapi mauti uchungu wako? Watu wanaogopa kufa, wanaogopa kuuawa. Amesema ataniua. Siku moja pepo moja, nafikiri hata pia mnaonaga, anasema hey, nitamuua, nitamuua, nitamnyonga. Kaambia pumbavu, ulichelewa kumnyonga siku nyingi. Leo yuko kwa Yesu hapa, utanyongwa wewe, utanyongwa wewe. Oh, nitamuua, nitaambia usitishie watu hapa. Hafagi mtu kwa Yesu. Huwezi kumnyonga mtu akiwa ndani ya Yesu, maana mauti imemezwa kwa kushinda kwake Yesu Kristo. Mauti imemezwa kushinda, mauti imemezwa kwa kushinda kwake Yesu Kristo. Hebu mshauri kwa kusema haya, maana yake nini? Usiogope kutishiwa kuuawa.